Hili pia nalo limekuwa ni ambalo linazungumzwa sana. Lakini katika hatua sasa ambayo tunaweza kusema ni kwamba kuna utaratibu wa ndani ya chama wa kuweza kufanya uteuzi wa wagombea, na taratibu zinaanzia kuanzia ngazi ya chini. Ndio maana hata kuna wakati ambapo nilikuwa natafutwa na waandishi kuniuliza specifically swala hilo, nilikuwa naambia katika hatua sasa sisi hatuwezi kuzungumzia swala la mgombea yote na amechukua fomu na hajachukua fomu, kwa sababu kwa hatua sasa ni hatua ya ngazi za huko chini, kwa sababu ngazi ya juu, kwa maana ngazi ya taifa ambayo mwisho wa siku inafanya uteuzi, ikianza kumzungumzia mgombea mmoja mmoja kwamba fulani amechukua fomu, fulani hajachukua fomu, manake inaweza kutengeneza mazingira fulani ya kuonyesha kwamba inawezekana kuna watu au mtu mwingine anapewa attention kuliko watu wengine, jambo ambalo tusinge kama chama cha kidemokrasia tusingependa kuonyesha kwamba kuna masuala yote ya namna hiyo, lakini tungependa kusema kwamba kama hatua za huko chini, ngazi za huko chini zikishamalizika, then inakuja ngazi ya juu, ngazi ya juu ndio hivyo tu inakaa. Kwa hiyo tusubiri, tuendelee kusubiri maazimio, kwa sababu kuna wanachama wengi ambao wamechukua fomu na kuna njia ambayo imeweza kupata wateuzi. Kwa hiyo tunafikiri tusivuke mto kabla hatujafika pale. Nafikiri kishafika pale na muda sio mrefu baada ya mazungumzo haya ya kamati kuu tutapata majibu ya maswali mengine ambayo mpaka sasa hayajajulikana.
Shukran sana.
Shukrani.
Sawa.